Wewe uliyetukuka juu mbinguni na dunia hii, tumekutanika mahali hapa Mungu, kusudi moja tu, kunyenyekea chini yako, maana wewe ndiye muweza wa vitu vyote. Ni katika jina la Mwana Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, anza pamoja nasi Bwana. Amen.
Karibu sasa mama, tufungulie kwa dua. Karibu.
Assalamu alaikum, habari za muda huu. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Ee Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema kubwa kubwa na rehema ndogo ndogo, tumekusanyika hapa kwa nia njema ya kuwaweka watoto wetu kwenye mikono yako. Sisi ni wazazi wao, tunawalea, tunawafahamu, lakini Mungu wewe ndio unawafahamu zaidi kuliko tunawafahamu sisi. Tunakuomba na kukutanguliza mbele, tunaomba wakatutangulie, wakafanye mitihani yao sawa sawa na mapenzi yako. Tunaomba pia ukatutangulie katika shughuli yetu ya leo, ikajaliwe na kila lilokuwa na heri, na tuepushie kila lilokuwa na shari kati yetu. Tukaanze salama na tukamalize shughuli hii salama. Tumekutanguliza wewe Mwenyezi Mungu, basi tunaamini kila tunachokwenda kukifanya kitakuwa sawa sawa na mapenzi yako. Alhamdulillah, amina rabbil alamin.
Asante mama. Basi bila kupoteza wakati, nakabidhi microphone kwa mkuu wa shule Mr. Karama Alafali kwa ajili ya utambulisho. Na baada ya Mr. Karama mkuu wa shule akitoa utambulisho, mwakilishi kutoka kwa wanafunzi atakuja kutoa neno. So mwakilishi, get ready for that. Sasa namkaribisha mkuu wa shule kwa ajili ya utambulisho. Karibu.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na amani, mwenye kuneemesha neema kubwa na neema ndogo ndogo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbele yenu ni mwalimu kiongozi, Mwalimu Karama Arafat. Nimepewa jukumu moja tu la kufanya utambulisho. Naomba nifanye utambulisho. Niwashukuru pia kwa kuja, lakini utambulisho wangu utaanza kwa watoto wangu, si wa kwenu lakini wa kwangu, si ndio? Nina watoto wangu 141. Naomba msimame. Hawa watoto ndio wanaenda kufanya mtihani, na mimi ndio baba yao, na mimi ndio mama yao. Asanteni kwa kuja. Kaeni. Lakini pia kuna walimu wao, niseme baba zao walezi wa madarasa. Popote mlipo, naomba msimame. Hapo kutoka kushoto anaitwa Mwalimu Mashauri. Nyosha mkono tafadhali. Punga mkono tafadhali. Kama mlikuwa mumjui, huyo ndio Mashauri. Anayefuata anaitwa Mwalimu Kisinja. Kisinja, punga mkono tafadhali. Mashauri anafundisha Kiswahili, Kisinja anafundisha haya, wamejibu. Lakini pembeni yake ni anaitwa Mwalimu Bingwa. Lakini wamemzoea kwa Bingwa, jina lake alilopewa na wazazi wake ni Joel Luivagula. Hilo ndo jina lake. Anafundisha mathematics. Pembeni yake Kaka yangu anaitwa Mwalimu Julius Kiduo, hamjui? Anafundisha science na mathematics pia. Asante sana, naomba mkae. Walimu wengine na nadhani wana udhuru bado hawajafika, lakini nafahamu mnawafahamu. Mbele yangu hapa mbele nilipokaa na ndugu zangu wengine, lakini kabla sijakuja kwa hawa, naomba nimtambulishe walimu walioambatana na sisi leo kuja. Popote mlipo, pungeni mikono. Wengine wako kule. Asante. Naomba niwatambulishe matrons, popote mlipo, naomba mpunge mkono na msimame. Wanajitahidi sana wadada kuwalea watoto wetu. Nawashukuru sana, mnajitoa kwa hali na mali. Mungu awabariki na muendelee na moyo huo huo. Lakini hapa mbele nikianza na
Kulia kwangu
kulia
anaitwa
kwa Helman Collins, naomba usimame. Helman yupo Dodoma, anafundisha sekondari na amekuja hapa kama mwakilishi wa mwalimu mkuu wa sekondari Dodoma. Karibu sana. Naomba nihame kushoto kwangu mwisho kuna kaka yangu anaitwa Rashid, naomba usimame. Brother, naomba usimame. Ni ndio ustadhi wetu, lakini kulia kwake kuna dada yetu ni hostel manager, anasaidia kusimamia watoto hawa kule hostel. Naomba usimame na upunge mkono. Anaitwa Madam Rita, najua mnamfahamu, lakini pia hawa watoto wamewafundisha, si ndivyo? Kulia kwangu nilimluka mmoja, naomba nimtambulishe kwenu mtaaluma kaka yangu Ayubu Martin Mnyapwani. Asante sana. Mwisho kabisa naomba nimtambulishe kwenu principal wa shule za Fountain Gate Academy Dodoma na Dar es Salaam, ndugu Abilius Rweyabura Wamara, naomba usimame. Mimi mwenyewe mnanifahamu na nimeshajitambulisha hapo mwanzo, naitwa Karama Hadija Arafat. Karibuni sana. Lakini principal, itakuwa sijafanya jambo jema nisipowatambulisha wazazi hawa kwako. Naomba mpunge mkono kwa principal. Hawa ndio wanaotuwezesha sisi kuwepo hapa. Naomba mwapigie makofi wazazi wetu. Asante sana kwa kuja. Ndugu MC, nadhani nimetimiza. Asante sana.
Asante sana mkuu wa shule Mr. Karama Alafali. Basi bila kupoteza wakati, ninaomba sasa mwakilishi mmoja kutoka kwa wanafunzi wa grade 7, karibu uweze kutoa neno. Yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kutoa neno na kukaribisha sasa. Lakini wakati huo Mr. Academic, mtaaluma wa shule, naomba ujiandae kwa neno. Mwakilishi wa wanafunzi, karibu sasa. Asante, karibu.
Salamu kwa wazazi wote, naamini kwamba wote mnaendelea vizuri. Jina langu ni Henry Michael Kanyama, nimekuja kutoa shukrani kwa niaba ya wanafunzi wenzangu wa darasa la saba.
Nimekuja kusema kwamba tunawashukuru na kuwathamini wazazi wetu wote, na kwamba tunaamini kwamba tulikuwa pamoja tangu Januari tulivyoanza darasa letu la saba na sasa hivi tunakaribia kumaliza. Naamini kwamba maombi tutakayoyatoa leo yatamfikia Mungu Baba wetu na ataweza kutujalia heri katika mitihani yetu ya darasa la saba. Asanteni.
Asante. Basi bila kupoteza wakati, nakabidhi microphone sasa kwa mtaaluma wa shule ya Fountain Gate Academy Tabata Sigara. Karibu mtaaluma.
Asante sana ndugu MC. Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Good evening. Very much. Kama nilivyotambulishwa mwanzo, kwa majina naitwa Ayubu Martin Mnyampwani, ndiyo mtaaluma wa Fountain Gate Tabata. Katika upande wa taaluma, maandalizi yamekuwa vizuri tangia Januari mpaka sasa. Kipitia kidogo historia ya mafanikio yetu tangia Januari mpaka sasa hivi, tumefanikiwa kufanya mitihani mingi sana ya ndani na mitihani ya nje. Tukianza na mitihani ya nje, katika matokeo ya cluster yetu ya Kimanga tumeshika nafasi ya 8 kati ya shule 63. Lakini katika matokeo ya moko wilaya, watoto wetu hawa wamefanikiwa kushika nafasi ya 16 kati ya shule 236. Ukiona hivyo unaona trendi yetu inaenda vizuri na mategemeo mazuri. Ukiangalia matokeo ya moko mkoa, tumekuwa bandi 2, average ya 252 ikiwa ni average ya A. Hiyo katika matokeo ya mkoa. Ukiachana na mafanikio ya kitaaluma, nitakuwa mchoyo wa fadhila sana nisipowashukuru wanafunzi kwa jitihada zao wanazoonyesha katika masomo. Popote walipo tuwapigie makofi. Vile vile niwapongeze sana timu imara, timu inayopambana kuanzia saa 12:30 mpaka saa 3:30 usiku, kila siku wako hapa, iwe jua iwe mvua, wao wapo. Wapongeze sana walimu kwa kazi nzuri wanayofanya. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru ninyi wazazi mliyechagua Fountain Gate. Imekuwa chaguo lenu la awali ya kuwaruhusu watoto wetu waje walelewe hapa. Nashukuru sana wazazi kwa kutupa imani hii na Mungu awabariki sana. Vile vile niwashukuru uongozi kwa kuendelea kutoa huduma nzuri kwa wanafunzi wetu ambao tunategemea katika mtihani wao ya mwisho wataenda kufanya vizuri sana. Nimepewa jukumu la kusema salamu chache, sina mengi ya kusema. Nasema tena wazazi, karibuni sana Fountain Gate, tunawapenda, karibuni sana. Msikie.
Ongeza makofi kwa mtaaluma wa shule. Asante. Basi sasa nikabidhi microphone kwa mkuu wa sekondari ya Fountain Gate Dodoma, lakini baada ya hapo mkuu wa shule ya Fountain Gate Tabata Sigara ajiandae. Karibu.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina kama nilivyotambulishwa na kiongozi wangu mkuu wa shule, naitwa Hamad. Wengi tulionana, tulikuwepo, tulianza wote, lakini kwa sasa tukaona ni vyema nitangulie sekondari inayosubiria wa vijana. Nashukuru sana uongozi wa shule yetu ya Tabata kwa kazi nzuri ambayo imeifanya kuandaa hawa vijana. Hizi siku mbili tatu ambazo nimekaa nao tukapiga story, kiukweli naona wamejiandaa Na wako tayari kuletea ufaulu mzuri sana. Wanafunzi, naomba muwapigie uongozi na walimu wetu wapendwa makofi. Lakini pia natumia hii fursa kuwashukuru ndugu wazazi kwa upendo mlionao kwa shule yetu. Yale ambayo nyinyi mlifikiri ni malalamiko, kwetu ulikuwa ni ushauri ambao umetusaidia kujenga shule yetu na kuendelea kuinua mpaka hapa tulipofikia. Tunapenda tuwashukuru sana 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 kwa hilo. Ushirikiano umekuwa mkubwa sana. Nikiangalia vijana wetu hapa wengi wameanzia nasari, wengine darasa la kwanza, lakini leo hii tumekuja kuwaweka mikononi mwa Mungu tukikaribia kufanya mitihani yetu ya kumaliza mwaka. MC, naomba niliweke hili vizuri. Mimi sio mkuu wa shule, niko hapa kama mwakilishi wa mkuu wa shule. Naomba nifikishe salamu zake za upendo. Amewasalimia sana, angependa kuwepo afikishe hizi salamu, lakini kwa majukumu mbalimbali akaona ni vyema nije kumwakilisha. Lakini pia aliposikia nazungumzia sana vijana wangu hapa ambao tumewacha huku Dar es Salaam, ikawa ni kwangu ni bahati nzuri kuja angalau kuwaona na kujumuika pamoja na wazazi wao au wazazi wenzangu kuwaweka vijana mikononi mwa Mungu. Ukuzaji wa vipaji, ili ndugu wazazi, najua wote mnalitambua na mara nyingi sana mnatuona kwenye mitandao. Tunajitahidi sana. Kuna wanafunzi walitoka hapa wakina Nasri Godfrey, kilichowapeleka sana sana na nahisi wale kuna special treatment nafikiri ni bursary ya kwa sababu ya vipaji vyao, uongozi wa shule uliamua wasome bure. Sasa hivi tumeingia na kwenye upande wa netball, kwenye upande wa basketball, lakini pia nimeona kuna wanafunzi wengi ambao wameanza kutrainiwa mambo ya journalism. Kwa hiyo watangazaji sasa hivi sio walimu tena, sio wafanyakazi kutoka nje, wanafunzi wenyewe wametrainiwa. Hii imetusaidia sana kutengeneza au kuandaa vijana ambao wana confidence ya hali ya juu, lakini pia kujifunza lugha mbalimbali. Hii na yenyewe ni fursa nzuri sana kwa wale ambao wanapenda sana mambo ya usanii, kuimba, kuigiza. Hayo yote tuna ma special trainers kule kwa ajili ya kulinda vipaji vyenu. Kwa hiyo muda wa shule upo, lakini weekend, siku ya Ijumaa na Jumapili ni siku za talent development zipo. Huko endelee kusoma vizuri, lakini pia na kipaji chako kisipotee. Nakaribia kumaliza. Aina za masomo ambayo tunafundisha sekondari, tunafundisha masomo ya sayansi, tunafundisha masomo ya sanaa na masomo ya biashara. Hayo masomo ndio tunayoyafundisha. Mahitaji muhimu ya jamii kama vile huduma za afya, tuna kliniki yetu nzuri sana ambayo nyuma yake na dispensary, dawa zote zinapatikana isipokuwa zile ambazo haturuhusiwi na serikali kuwa nazo. Huduma ya kwanza ipo. Tuna nurse ambaye iko qualified vizuri, ana diploma yake kwenye nursing ambaye anahudumia vijana wetu. Vitanda vipo in case mwanafunzi amepata dharura anaenda anapumzika. Lakini pia kuna gari ambayo imeweka standby kwa ajili ya kusafirisha wanafunzi.
Kuna mahali nafika na kata tamaa kabisa.
Sema tutafika, lakini nasema tu wewe Mwenyezi Mungu, nawaombea wazazi pamoja na yote, lakini wakumbuke pia na sisi tunataka kuwatoa watoto kwa nia nzuri na iliyo njema. Lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu, maombi yangu yalifika kwenu. Kwa namna moja au nyingine, unaweza kuona ulitoa tu hela, yani hujui kwa nini ulitoa, lakini mwisho wa siku ni dua. Dua zilifanya kazi, lakini na watoto pia walifanya dua za kutosha. Hongereni kwa ile dua tulioifanya ilifanikiwa, si ndio? Nawashukuru. La pili, mtaaluma amegusia matokeo. Naomba niwaambie tumejipanga na mwaka huu tutafanya vizuri. Hatukubali kuwa mkia, tulishakataa, tutakuwa kichwa, sio mkia. Hivyo kama alivyozungumza mtaaluma, tulifanya mtihani wa kata, hatujilinganishi kwenye mtihani wa kata. Kata yetu ina shule tatu. Fountain Gate pekee ndio ya ni English medium school. Zilizobakia ni Liwiti na Misewe, ni government school. Hatuwezi kujilinganisha nao, sio level zetu. Kwa hiyo naomba nisizungumzie huyo, yani huyo tunamwacha. Lakini tulifanya mtihani wa wilaya kama mtaalamu alivyosema, kati ya shule 236 tumeshika nafasi ya 16. Hatukubali bado. Kwa wale ambao walikuwa walifanya mtihani, wanafunzi 140, wanafunzi 114 walipata average ya A. Wanafunzi 26 walipata average ya B na hakuna mwanafunzi aliyopata C. Sio lengo letu. Lengo letu hao wote wafikishe average ya A. Hilo ndio lengo letu. Wafanye vizuri, na watakaofanya vizuri wao na sisi tutakuwa tumefanya vizuri. Kwa hiyo tunawaombea, na ndio maana tuko hapa tunawaombea ili wafanye vizuri. Niwashukuru sana. Ushirikiano mnaotupa siwezi kupima, siwezi kupima kabisa. Unaweza ukaona ni jambo dogo unatuambia, lakini kwetu ni kubwa. Tunapokea ushauri, wengi mmekuwa mnatushauri, tunaupokea. Unaweza ukaona unatuambia kama unalalamika, lakini kwetu tunabeba. Tumetumwa kuja kuwahudumia.
Ndugu mkuu wa shule Bwana Karama Rafali, mwalimu wa taaluma Mwalimu Ayubu, mwakilishi wa mwalimu mkuu wa sekondari Dodoma Mr. Hamani Collins, dadangu Rita hostel manager, ustazi, viongozi wa dini wengine mlioko mahali hapa, watoto wangu ambao kwenu tupo hapa leo, walimu mliokuwa mkipambana usiku na mchana kuandaa watoto wetu hawa, wafanyakazi wote wa Fountain Gate Academy, wazazi, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kipekee kabisa ni washukuru wazazi wote, lakini niwape pole ya malezi na utafutaji mpaka mmefika leo. Aisee, mjipigieni makofi. You deserve it.
Na washukuru kwa ushirikiano mkubwa ambao mmekuwa mkitoa. Wanafunzi hao nimewafundisha somo la Kiingereza darasa la 5 na ninawakumbuka vizuri. Yaani nikiwa naona kwamba consistently, progressively imeendelea kuwa support, ninaona ni heshima kubwa ambayo mmetupa Fountain Gate. Pamoja nami nimekuja na salamu kutoka kwa mkurugenzi Japhet Makau, anawasalimia sana. Lakini zaidi ya yote amenituma niseme yafuatayo. La kwanza, anashukuru kwa imani kubwa ambayo mmeitoa tangu mlipofanya maamuzi ya kuleta watoto wenu kusoma katika shule ya Fountain Gate. Anawashukuru sana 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 kwa imani kubwa hiyo. Lakini anasema anatambua katika kipindi cha miezi 6 iliyopita na hapa katikati, possibly kuna watu ambao tumewapoteza wapendwa wetu. Anazidi kushirikiana nanyi katika maumivu hayo ya kuondokewa na ndugu zetu, lakini anazidi kuwaombea na kuwaomba kamwe msitetereke katika imani. Na akaongeza kwamba hatukuomba kuzaliwa, tusiombe kubaki, kuishi ni kwa mapenzi yake Mola. Haya ameniagiza nikayaseme katika hadhara hii. Tunapopata nafasi ya kuwalea watoto, mara nyingi sana huwa tunasahau, na tunachokisahau ni mchango mkubwa ambao Mwenyezi Mungu ametutuma tukautoe kwa hao watoto. Tunapomlea mtoto leo huyu, ni kwamba tunailea Tanzania. Tunapojipa jukumu la kuilea Tanzania, tunakuwa tunawatuma watu wazuri kwenda kuihudumia dunia. The standard 7 people we are talking of today ni mzazi wa baadaye, ni kiongozi wa baadaye ambaye tunamtegemea afanye tofauti na afanye makubwa katika taifa hili na katika dunia hii. Kwa hiyo tusiwachukulie poa. Na nyinyi msijichukulie poa, ndio? You are big people. Nataka hiyo muelewe. Na ukiwa unatembea, just walk as a big person. Ukawa ukijua kwamba within you there is a great genius in you. Kwa hiyo ukawa ukifikiria hilo. Kama unasema unataka kuwa mwanasheria, be the lawyer today. Walk as a lawyer. Kama unasema unataka kuwa mchungaji, anza kutembea kama mchungaji. Anza kuishi kichungaji. Kama unasema unataka kuwa mwalimu, pamoja na umri wako mdogo, be a teacher and walk as a teacher. Kwa hiyo nasema haya ili mkae mkitambua, you are not small people. Katika ninyi Tanzania tunategemea ifanye viwanda. Katika ninyi tunategemea miaka ya baadaye possibly tupate madaktari. Lakini tukiwa na shida zetu za kisheria, tukiingia mahakamani tuwakute ninyi katika vile viti. That is what you want to achieve. Seriously speaking, nataka niseme sikuwahi kujuta kuwa mwalimu, na naomba na nyinyi mwanze kujiandaa kuwa walimu. We want more Wamaras sometimes in the future. We want more Karamas sometimes in the future. Ndio. Kwa hiyo mmepata nafasi hii, washukuruni wazazi wenu kwa support. Sio kila mtoto leo katika Tanzania hii amepata nafasi na kuwa supported na mzazi kama mlivyokuwa privileged leo. Mnapopata nafasi ya kufanya maombi, pray for your parents. Lakini nataka niwakumbushe jambo moja, mnalo deni la kulipa. Sasa wazazi hawataki kuendesha magari mazuri, hawataki kujenga magorofa, lakini yale yote wamejinyima wakupe wewe elimu ili baadaye wewe ndio utajenga hayo magorofa, ndio utawaletea magari makubwa. Na wanachotaka kutoka kwako wala sio makubwa, it's just good performance. And I know that you can make it happen. And I pray for you, na naamini kwamba mtaenda kufanya makubwa. You have our support, na nadhani Mwenyezi Mungu azidi kuwafanikisha.
Mkuu wa shule alishauri kwa sababu wanafunzi hawa wamekuwa wakisoma darasa moja, Waislamu na Wakristo, wamekuwa wakila chakula pamoja, bwenini wakilala pamoja. Akasema hakuna haja ya kutengana, tukae hapa tuombe kwa pamoja. Mchungaji ataomba Lakini pia ustazi kutoka dini ya Kiislamu na yeye ataomba kwa dini yake, kwa lugha yake. Tutakwenda hivyo ili kudumisha mahusiano mazuri kati yetu, kila mmoja kwa dini yake. Kwa hiyo bila kupoteza wakati sasa ninakwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye ataendelea na zoezi la maombi kwa upande wa Kikristo. Akimaliza tunakabidhi kijiti kwa ustazi aweze kuendelea. Lakini kabla tujamkaribisha, ninaomba kama wewe ni Mkristo tuimbe kwa pamoja tenzi ya 15. Tenzi cha kutumaini sina ila damu, damu yake Bwana, sina wema, wema wa kutosha, dhambi zangu imba kwake Yesu, Yesu nasimama, ndiye mwamba, mwamba ndiye mwamba, mwamba ni salama, ndiye mwamba, imba damu yake, mkate na sadaka, nategemea yote chini, chini ya kiti cha Mwokozi. Imba. Mtumishi wa Mungu, karibu sasa.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, wewe uliye mtakatifu sana, maana sisi hatustahili mahali hapa Bwana kupeleka maombi yetu mbele yako Mungu, ila tunaojua kuwa wewe una msamaha, wewe una rehema. Tunaomba toba katika yote Mungu ambayo tumeenda kinyume Baba. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, wewe uliyeketi mahali pa juu sana, mahali palipoinuka. Mungu, wewe ni mtakatifu, mambo yako ni makuu sana, mambo yako hayachunguziki Baba. Tunakuja kuwaleta watoto wako mahali hapa, maana unasema niite nami nitaitika, nitaonyesha mambo makubwa na magumu usiyoweza kuyajua. Tunaleta vifaa ambavyo vinaenda kutumika siku ya mtihani Mungu, zikiwa ni pencil, kalamu, rula, hata na vifaa vingine Mungu ambavyo sijaviona, ila kwako wewe Mungu unaviona wewe Baba. Ninaomba ukavitakase kwa damu yako takatifu. Lakini Baba, tunaenda kuangamiza kila roho zozote zile za kuweza kujiinua juu ya neno lako, maana wewe ni mshindi, na kila roho yoyote ile itakayotaka kuharibu ushindi tunaiharibu na kuiteketeza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Tunafunika kila kitu, watoto wetu, maeneo haya, walimu wetu na watakaoenda kusimamia mtihani. Baba, tunafunika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na damu yako iliyo hai iliyomwagika kwa ajili ya utakaso. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo Mungu tunaomba na kuamini. Amen.
Asante, ongeza makofi kwa mama, ongeza makofi sana. Lakini kwa Wakristo naomba wafuatishe maneno haya sasa hivi ninayokwenda kuyasema. I want to build confidence in you. Kwa hiyo fuatisha maneno haya. Sema mimi ni kichwa. Sema kwa sauti, mimi ni kichwa. Sema mimi sitashindwa. Sema mimi si mjinga. Sema mimi ni jasiri. Sema ninakwenda kufaulu na hakuna kitakachonizuia. Hakuna kitakachonizuia nisifanye vizuri. Nitafanya vizuri kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema ninakataa. Sema nakataa roho za hofu. Roho za hofu wakati wa mtihani. Nakataa hofu. Nakataa mashaka. Nakataa uoga. Nakataa kusahau wakati wa mtihani.
Kusahau majibu, kusahau niliyosoma. Leo ninakataa, leo ninakataa. Nakataa kutokuona vizuri wakati wa mtihani. Nakataa magonjwa wakati wa mtihani. Kuanzia sasa nakataa. Nakataa kuumwa, nakataa kuumwa kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo nabatilisha kila mipango ya adui, ya kichawi, ya kipepo, ya majini, ya waganga, kinyume changu, kinyume changu. Leo ninaivunja, leo ninaivunja kwa jina la Yesu. Kamata kichwa chako, shika, weka mkono kwenye kichwa. Christians, sema kwa jina la Yesu. Sema nafungua ufahamu wangu, sema nafungua akili yangu, naifungua leo, naifungua leo, na naifunika kwa damu ya Yesu. Nafunika leo akili yangu, uelewa wangu ninaufunika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, sema ninakataa kila ajali za kila namna kabla ya mtihani. Ninakataa ajali ya moto, ajali ya gari, kupigwa risasi, kukatwa na mapanga, kuchoma moto. Leo nakataa, leo nakataa. Bwana tufunike kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa Zaburi ya 34 mstari wa 7, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wale wamchao na kuwaokoa. Malaika zako wakafanye kituo kwenye maisha yetu kuanzia sasa, wakafanye kituo kwenye madarasa yetu kuanzia sasa, maana imeandikwa Isaya 54 mstari wa 17, kila silaha itakayofanyika juu yetu haitafanikiwa. Silaha yoyote itakayorushwa kuanzia sasa kuelekea kwenye mtihani, hiyo silaha haitafanikiwa kwa jina la Yesu, maana imeandikwa Zaburi ya 125 mstari wa 2, kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana atakavyozunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Bwana tuzunguke, Bwana tuzingire, Bwana tulinde, Bwana tutetee, Bwana onekana. Mungu Roho Mtakatifu, ukatukumbushe yale yote tuliyojifunza, ukatukumbushe. Tunaomba leo roho ya ujasiri ikaumbike ndani yetu, ikaumbike ndani yetu. Tunaomba leo ulinzi wa kimbingu, ulinzi wa malaika uwe juu yetu na walimu wetu na wazazi wetu, kwa jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Shangilia Bwana makofi, ongeza makofi kwa Bwana katika jina la Yesu. Basi bila kupoteza wakati, namkaribisha sasa ustadhi aweze kuendelea. Karibu Mufti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'dihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Amma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na shukrani zote ziwafikie maswahaba zake waliomfuata kwa wema. Awali ya yote, tunaingia katika swala zima ambalo swala ni adhimu, swala la dua ya vijana wetu wanaotaharaj au wanaelekea kumaliza elimu ya msingi. Na utaratibu wa dua, naomba wote tukae chini, naomba wote tukae chini tuweze kuwa utulivu. Utaratibu wetu wa dua kama ifuatavyo: tutasoma kwa pamoja Suratul Fatiha, tutasoma Alhamdu 7 na tutasoma Sura Ikhlasi 7.
Na utasoma Alam Nashrah 7 na Ayat Kursiyu 7. Naomba kwa upande wa wanafunzi wote muiname na huku mmeinua mikono. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Naomba ulizeni mikono na mjipake mwili mzima hapo mlipo mikono. Wanafunzi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyus samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusra, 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 inna ma'al usri yusra. Fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabad din wa qina adhabal qabr wa qina adhabal jahannam.
Amin. Amin.
Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.
Asante.
Sasa hivi ni kipindi kizuri cha kutoa sadaka. Upande wa pili nasema sadaka, sadaka. Ehe, ni sadaka tunaenda kutoa, na tutakuwa na chombo kimoja tu kwa wote Waislamu na Wakristo, tutatoa kwenye chombo kimoja na baadaye tutazigawa, nusu zitakwenda msikitini, nusu zitakwenda kanisani. Kwa hiyo tutakuwa na vyombo viwili kwa umoja wetu, tumeomba pamoja, na sadaka tutatoa kwenye chombo kimoja, nusu ustazi atapeleka msikitini na nusu zitakwenda kanisani. Karibu dada, weka chombo ili tuweze kuendelea na zoezi hili la utoaji wa sadaka kusindikiza maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tukaribie sasa wote kwa pamoja tutoe sadaka zetu, sindikize maombi yetu. Baada ya hapo tutahitimisha. Asante. Asante. Okay, tumalizie ambao bado neno la shukrani kutoka kwa mzazi mmoja wa kiume na mzazi mmoja wa kike kwa ajili ya neno la shukrani. Basi tunaweza kuligawa hapo. Wa kiume namuomba sasa tuweze kuanza. Karibu. Yeyote anaweza kusimama kutoa neno la shukrani. Karibu.
Ninawasalimu wazazi wote pamoja na wanafunzi wetu. Awali ya yote, nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake na upendo wake kutukutanisha leo hapa. Kwa kipekee napenda nishukuru meza kuu, ninawashukuru sana kwa kuorganize kitu hiki. Nadhani tumefanikiwa. Sisi wazazi tunaondoka hapa tukiwa tuna imani kuwa vijana wetu wamekwenda kushinda. Tunashukuru kwa maneno mazuri, kwa sala nzuri kutoka kwa ustazi pamoja na kiongozi wa dini ya Kikristo. Hatuna zaidi ya kusema sisi kama wazazi, zaidi ya kumwachia Mungu atende miujiza yake. Tunawashukuru sana.
Wazazi wenzangu, ninawashukuru sana kwa kufika. Ninawashukuru vijana wetu, asanteni sana kwa kukea na kwa kumbukumbu nzuri mtakayokwenda kuionyesha siku ile ya mtihani. Ninasema asante sana Fountain Gate ya hapa pamoja hata na ile ya Dodoma. Sisi kama wazazi tumesikia matangazo kutoka kwa principal, tutayafanyia kazi. Tunashukuru sana kwa elimu mliotupa kuhusu kule kupitia kwa mwakilishi wa mkurugenzi. Asante sana, tunashukuru. Na mengi zaidi tutaenda kutafakari, wanasema kudigest tunapokwenda nyumbani. Tunawashukuru sana, tunawapenda, endeleeni, tutawaunga mkono. Msituchoke tunapokuja ofisini kuulizia kama mlivyosema, ilikuwa ni fundisho, tutaendelea kuja. Lakini kabla sijahitimisha shukrani zangu, hili neno nataka niliseme sasa hivi linaweza likasaidia, kwa sababu nasema ukikutana na mfalme ndio pale pale umpe salamu zake. Kuna kajambo kadogo tu ni kama kaushauri ukabebe haka principal ukienda kule Dodoma. Kuna lile swala la chipsi na ugali. Hili naomba nisemee kidogo tu likae vizuri. Mkurugenzi, kama itakupendeza, ukifika kule tunapenda watoto wetu waje kule. Ninakuomba kama itawezekana, ile zoezi la chipsi lisiwe la kila siku. Kama itawezekana zile siku za Ijumaa na Jumamosi kama sikosei, au Jumapili, ziwe ni special kwa yule mtu mwenye hamu ya kachipsi azikute siku hiyo. Kwa sisi watoto wetu, ukimwambia kuna chipsi, kusema ukweli ugali hata kula. Tunaomba kuwe kuna special day, labda ni Jumapili au Ijumaa au Jumamosi, siku mbili zinawatosha kutoa ile hamu na isiwe ni daily. Hii itasababisha watoto wetu wawe tortured. Hili nimeona lilikuwa linanikeleketa, nilileta ofisini, lakini nalimwaga hapa hapa. Wazazi wenzangu, tuko pamoja. Kwa niaba ya wazazi nasema tena na tena, tunawashukuru sana, asanteni sana.
Asante. Basi naomba sasa mzazi wa kike akaribie kwa ajili ya neno la shukrani.
Ni mzazi mama yake na Sabrini. Sabrini, simama wazazi wakuone. Sabrini ni firstborn wangu. Kiukweli kwenye hii hatua tunaoenda watoto kumaliza darasa la saba, kwangu mimi imekuwa very emotional. Yani niko na mixed feelings. Natamani kulia, natamani kufurahi at the same time. Nadhani hata kwa wazazi wenzangu pengine mnaweza mkawa mnapitia hiyo hali. Sasa kipekee zaidi naomba niwashukuru walimu kwa kazi kubwa mlioifanya, walimu wa darasa la saba. Natambua mchango wenu, mmejitoa. Watoto wetu tunawafahamu, grade zao tumeona zikipanda kuanzia mtihani walipoanza mwanzoni na mpaka sasa hivi, unaona kabisa mabadiliko. Kiuhalisia mimi naomba kwanza niwashukuru sana. Najua sio kazi rahisi. Tunafahamu kwamba kazi ya ualimu ni wito, Huwa mara nyingi lazima ianzie ndani, tofauti na hapo utafanya vitu vya ajabu. Lakini pia niwashukuru uongozi kwa kazi yenu kubwa mlioifanya kuwalea watoto wetu kwa kipindi chote. Vile vile niwapongeze wazazi kwa kulipa ada, kulea watoto. Hongereni sana. Tunakwenda kuruka kiuzi cha kwanza, watoto wanaingia kwenye shule ya upili. Hongereni sana. Lakini vile vile niwapongeze watoto wangu wazuri. Ratiba yenu ilikuwa ngumu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaelekea mwishoni. Kawaida ilivyo huwa wanasema mtungi wa maji huwa unaanguka ukikaribia nyumbani, au mzigo unapozidi kukaribia sehemu unayotakiwa kwenda, ndio mzigo unazidi kuwa mzito. Kwa hiyo najua sasa hivi inaweza ikawa kuna kauzito fulani hivi na kaugumu. Tukumbuke tulivyoongea mara ya mwisho, Ya wazazi ambao hamfahamu, nilikuja kama mzazi, kama mshauri, kwa sababu profession yangu ni ustawi wa jamii. Nikaona kwa nini niongee na watoto wa mbali na kwa nini nisiongee pia na watoto wangu. Kwa hiyo nilikuja kuongea na watoto kuhusiana na namna ya kukabiliana na hofu kipindi cha mtihani. Natumai kwamba mnakumbuka tulichokiongea, mkafanyie kazi, kwa sababu kumtegemea Mungu ni kitu cha kwanza, lakini kila kitu kinaanza na wewe. Principal ameongea vitu vikubwa sana, naomba mkaviishi na mkaende nao. Lakini muhimu zaidi, mnapomaliza kwenye hatua hii ya msingi, mnaporudi nyumbani, ninawaomba mkawe mabalozi wazuri. Sio mtaani kwa mrudi watu waseme Mungu wangu Junior karudi. Unajua ile wewe ndio utundu, wewe ndio watoto wenzio unawapiga mkorofi. Mkawe mfano bora wa kuigwa, kwa sababu nyinyi ndio viongozi watarajiwa, ndio madaktari tunaowatarajia. Kwa hiyo Na salamu pia kwa wazazi. Kawaida tabia za mtu zinatengenezwa na vitu vingi sana, lakini kimojawapo cha msingi ni malezi. Malezi ndio anamtengeneza mtu alivyo. Inawezekana makazini, kwenye shughuli zetu tunazoshughulika, tunakutana na watu unasema, hii tabia hii. Yaani mpaka mwenyewe anakukera, anakukwaza. Chanzo cha yote hayo, malezi yamechangia kwa kiasi kikubwa sana. Especially enzi za sasa hivi. Sisi tunalea watoto katika wakati mgumu sana. Mimi pia ni mzazi. Sabrina is my first one. Ni mtoto wangu wa kwanza. Kwa hiyo najua changamoto zilivyo, hasa hasa za utandawazi wa sasa hivi. Unaweza kitu usimwambie mtoto, lakini akienda akigoogle anakutana na kila kitu. The internet is there. Inamwambia kila kitu ambacho wewe umwambie. Tuzungumze na watoto. Watoto wanapitia mambo mengi sana, kuna unyanyasaji mwingi sana ambao unaanzia nyumbani, tena kwa close relatives, watu wetu wa karibu, kaka, mjomba, baba mdogo, huyo ni ndugu yako wewe. Wengine siku hizi mambo yamebadilika sana, sio kama enzi za mwalimu. Yale mambo ya kijamaa yale yameshapitwa na wakati. Watu hawana wale mapenzi waliokuwa nao wazazi wetu sisi zamani. Mtu anamwona mtoto wako, anamchukulia, baada ya kumchukulia kama mtoto wake, anafanya anavyotaka yeye. Kwa watoto wananyanyasika, wanapitia bullying nyumbani. Na sizungumzii tu unyanyasaji wa kijinsia kwamba ameingiliwa au vipi, lakini hata vile tu anambully mtoto. Mtoto anaonekana anaweza kitu fulani lakini anamkataza. Don't touch this, don't do this, don't do that. Wanawazuia, wanawakataza kutumia remote. Yaani vitu ni vingi. Usipozungumza na mtoto, mtoto wako anaweza akanyanyasika nyumbani kwako wewe mwenyewe, na wewe uko busy unafuatilia maisha yako mengine ya kazi.
Hii Bwana umekuwa pamoja nasi na tumekuona Bwana. Mikononi mwako na wakabidhi wazazi, nakabidhi wanafunzi na watu wote ambao wamehudhuria ibada hii ya maombi. Mungu ukawatetee, ukawalinde, ukawapiganie, ukawaepushe na kila hatari za kila namna zitakazokwenda kuinuka juu yao. Bwana, wazingire kwa ukuta wa moto, wazingire kwa ulinzi wa kimbingu, wazingire kwa ulinzi wa malaika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na wote tuseme amen. Karibuni kwa ajili ya fomu sasa. Chukua fomu.